Angalia jirani yako, mtazame. Ana furaha. Ana furaha jirani yako. Hebu muangalie tena. Aha. Ako naye. Kama ameboeka unakuja unatafuta jirani mwingine. Ndio at least muongee. Hebu muangalie tena hiyo jirani yako. Angalia kama ako na macho. Unajua kanisa yetu kanisa letu moja, watu wawili ambao walikuwa miguu yao ni mbaya, sitaki kuwaita viwete, lakini walikuwa na miguu mbili mbaya. Sasa walipoingia kanisani, wakaweka ile miti ya kutembea nyuma ya kanisa hivi, si ndio? Walipoweka, mmoja akatoka akachukua ya mwenzake, na alipokuwa pale nikasikia akiambia, we umeenda wapi na mguu yangu? Nikauliza, kumbe si miti ni mguu. Sasa nikaona wanabadilishana miguu. Nalo kanisa letu lingine liko na dada yetu ambaye haoni, lakini nakwambia hata nikiwa huko nje nikikuja, anaambianga watu bishop anakuja. Wanashindwa amenionea wapi? Na within 3 minutes naingia, nasikia watu wanashangilia. Nashindwa nini na tulikuwa tumeambiwa unakuja. Hebu mwangalie kama ako na macho. Unajua mnaweza kuwa na yeye na hanaga macho. Mwangalie vizuri. Na ufanye hivi uone kama anaona. Unajua hata tutoto tunafanyaga hivi. Anaona. Oh, kumaanisha ako na macho, si sawa? Leo nataka niongee juu ya macho ya kiroho. Muulize kama ako na macho ya kiroho. Unajua hii ya mwili umeiona, na hiyo ingine ya kiroho huenda ikawa haionekani, lakini ni vizuri kanisa kuwa na macho ya kiroho. Bwana asifiwe. Macho ya kiroho husaidia mtu kukaa kwa imani. Macho ya kiroho husaidia mtu kuona mambo yatakayokuja. Macho ya kiroho huongoza mtu kwa njia zilizonyooka. Kuna watu ambao wamefungua macho hii ya mwili kama haya yangu ninawaona, na hiyo macho ya mwili wameitumia kwa muda mrefu. Wanaweza kukuambia yale mambo nimeona ni mingi, si ni kweli? Hata kijana wa miaka 25, mtoto wa 25 years anaweza kukuambia nimeona mambo mingi. Na ni kweli, usikatae. Mkikuyu alisema kaheko nilo ulilogokera mbele yao. Yaani kijana ameona makubwa hata mbele ya guka. Guka ni babu ama baba yake. So mtu wa miaka 20 kama ameona mengi na ameona maajabu. Kuna watu ambao wameona mengi sana, lakini shida ni wameona na haya macho ya mwili, lakini macho ya kiroho hajawahi kuona kitu. Muulize kama amewahi kuona kitu na macho ya kiroho. Muulize. Si uliniambia hiyo neighbor yako ni mzuri? Si muongeleshe. Muulize kama amewahi kuona kitu na hiyo macho ya kiroho. Muulize kama macho yake ya kiroho yako on, na umfanyie hivi, mfanyie hivi. Muulize kama iko on hiyo macho ya kiroho. Iko sawa? Amekwambia namna gani? Yako hai. Yako on ama yako hai? Macho ya kiroho. Kuna watu wameishi miaka mingi duniani, bali macho yao ya kiroho haijawahi kuona. Wengine wako na 40, wengine wako na 80 na kuendelea, lakini macho yao ya kiroho haijawahi kuona. Mwanzo 1 verse 26. Mwanzo 1, hiyo ni Genesis chapter 1 and verse 26. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Yale ndiyo mambo Mungu alinena, lakini siongei juu ya utawala, ninaongea juu Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Tazama your neighbor tena. Umemwona? Yeye ni mfano wa Mungu. Bwana asifiwe. Aliumbwa kwa mfano wa Mungu. Mwangalie tena. Kama hujai kuona Mungu, Mungu ana kama huyo neighbor yako. Wamefanana na huyo neighbor yako. Mwambie wewe umefanana na Mungu. Si mwambie, maana ako na sura na mfano wa Mungu. Sawa? Kwa hivyo Mungu anakuanga na macho kama hiyo uko naye, sura kama hiyo uko naye, na anakuanga mrembo kama wewe. So Mungu akawaumba kwa mfano na kwa sura yao, na Biblia inasema ili wawe watawala. Basi nataka kusema hivi, sisi tuna mfano wa Mungu, bali huwa hatuoni kama Mungu. Amen.
Mungu huona, Mungu huona. Lakini sisi tunaye sura na mfano wa Mungu, na tumeumbwa na Mungu tukiwa na hiyo sura na mfano wake, lakini sisi huwa hatuoni kama Mungu, ila tuna mfano wake huyo Mungu. Hebu tuende chapter 2 Genesis, Mwanzo 2:16. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. Akapelekwa shambani, akaambiwa hii matunda yote mwanadamu wewe kula. Kumaanisha Mungu ana macho, na Mungu alitembeza Adamu na akamuonyesha lile shamba na chenye anastahili kukula. Verse 17, walakini matunda ya mti wa ujuzi na wa mema, wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Na akaonyeshwa mti ambao unaweza kuwa na kifo. Amen.
Amen.
Last kesha tuliambiwa sisi ndio lost generation. Yaani kama wamefikisha 20 and above, wewe ni lost generation. Wale ambao wanasema, wale ambao wako ni millennial, wanajiita Gen Z. Hata millennial wanaambiwa ni lost, wameanza kuwa lost. Lakini ukweli wa mambo, waliambiwa wako na macho, na mtu akioa mwanaume aonagi kama ni mwanaume, anaonaga tu kama mwanamke. Lakini si hivyo. Hiyo generation hata kama walituambia hivyo, wana macho lakini macho haioni. Adamu akaambiwa katika hiyo shamba kuna miti matunda aina mbili, kuna ile unafaa kukula na ingine haufai kukula. Na mimi hushindwa na mwanadamu, na kumbe tunaye desturi na muigo wa kimwanadamu. Ukienda mahali pameandikwa usikojoe hapa, watu wote ukimbilia, wanajua hapa. Hata ni vizuri iandikwe huo ukikojoa hapa kuliko kuandika usikojoe hapa, maana ikiandikwa hivyo kila mtu anaendanga wapi na akiangalia angalia, maana kuna ilani, lakini hatii ile ilani. Hebu turudi kwenye shamba la Edeni. Matunda yote na miti yote ya matunda ilikuweko, lakini mti mmoja ambaye ulikuwa hapo katika hilo shamba, walikuwa wameambiwa hiyo msikule, na maana mtakapokula mti huo mtakufa. Na huyo mtu kutoka Genesis 1 mpaka mahali tumefika hakuwa na jina, alikuwa anaitwa mwanadamu. Hakuwa na jina, aliitwa mwanadamu. Kwa nini Mungu hakumuua Adamu baada ya kula tunda? Maana alikula tunda. Mbona hakumuua Adamu? Sababu Mungu alikuwa already amewabariki. Hiyo ni verse 28, sisomi. Genesis 1 mstari wa 28. Mungu alikuwa amembariki Adamu na Eva, na kwa hivyo hakumuua, maana alikuwa amembariki. Wakati mwingine Mungu akituachilia baraka zake, ni vigumu tena kurudia zile baraka, not unless kuna shida. Lakini Bwana alikuwa amebariki Adam na Hawa, na ndiposa hakurudi tena kuwaua, akawacha waishi. Genesis 3 mlango wa 3 mstari wa 2. Mwanamke akamwambia nyoka, hata mwanamke hakuwa na jina, akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula. Mwanamke ana information, lakini yeye hakuwa ameongea na Mungu na hakuwa ameongeleshwa na Mungu, lakini alikuwa ameambiwa chenye anafaa kukifanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Leo mimi nikiwa hapa nina represent Mungu. Mimi ni mouthpiece ya Mungu, niwafikishie kila Mungu anataka mjue na kuwafundisha neno hili. Hiyo ndiyo kazi yangu, sijaitiwa kazi nyingine, niwafundishe neno la Mungu na niwaambie vile Mungu anavyopenda. Naye Adam alipoletewa mwanamke wake, mke wake, alikuwa ameambiwa venye Mungu anataka na venye Mungu hataki. Ulize your neighbor, unajua chenye Mungu hupenda? Amesema hakuna jibu. Umemwambia na kanyamaza. Okay, mstari wa 5. Kwa maana Mungu anajua ya kwamba, hiyo ni mstari wa 5, Mwanzo 3 mstari wa 5. Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
Hiyo ndiyo shetani alimwambia, kufumbuliwa kwa macho yao ili wajue mema na mabaya. Shetani alijua wakila lile tunda la ule mti, wao watakuwa wenye dhambi, wao macho yao yatafumbuliwa, watajua mema na mabaya. Hebu tuangalie hiyo familia. So walikuwa wanakaa na amani, so walikuwa wanakaa vizuri, lakini katika hali ya kukaa vizuri, Biblia inasema shetani akawaambia, mtafumbuliwa macho na mtakuwa kama Mungu na mtajua mema na mabaya. Mstari wa 6, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Imagine kama ningekuwa Adam siku hiyo na niambiwa hii matunda ni ya ule mti Mungu alikataza na nimekuletea. Kama uliza ka your neighbor, ungefanya namna gani wewe? Naambiwa hii ni ile tunda tuliambiwa tusikule na umeletewa. Muulize angefanya namna gani? Wewe ni shekeleni tu. Mimi najua venye ningefanya. Mimi ninajua singekaa tena hapo. Tungeachania hapo. Maybe nitoke nje ya Edeni nikimbie. Bwana asifiwe. Amen. Hii ndugu yetu sijui ni nini alifanya. Amen. Ni kwa nini Adam alifikiria kukula? Na alikuwa ameambiwa, na yeye ndiye alikuwa ameambiwa hii matunda msikule. Imagine mtu akuletee tunda akwambie ndio hili, ungekula wewe? Ungekula wewe? Na hivyo ndivyo ilivyo. Watu wengine tumeokoka miaka mingi, lakini tunaweza tegwa na jaribu dogo tu. Uletewe jaribu na ikuangushe. Si ukatae, maana unajua hii ni jaribu na umepewa roho ya kupambanua mema na mabaya. Akaletewa na yeye akakula. Mimi singekula. Mstari wa 7. Hii ni shekeleni tu, lakini mimi singekula ukweli. Hiyo ndio siku ningeenda kama Kipchoge. Hiyo siku ningekata kona ya mbio, ningeenda 100. Nikikataa tunda ambalo Hawa amelikula. Mstari wa 7 inasema namna gani? Mstari wa 7 inasema namna gani? Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua. Amen. Tell your neighbor, jijue sasa. Mwambie aanze kujijua. Ni lazima macho, mwambie lazima macho ya kiroho yafunguke hii mwaka. Mwambie macho yake yafunguke. Sasa wakaanza kujijua, maana hawakuwa wanajijua. Na mimi sipendi hapo chini, ninapenda hapo pa kujijua. Wakati mtu amejielewa, wakati mpendwa umejielewa ya kwamba wewe si wa kwenda jehanamu, wewe ni wa mbinguni, unafaa uyatende yale mambo yanayolingana na mbingu. Bwana asifiwe. Wakati utajielewa, haukuokoka tu ukae dunia throughout, ama ukae ukipenda ukiyafanya mapenzi ya ulimwengu, lakini ukiyafanya mapenzi yake Mungu utakapojielewa. Bwana asifiwe sana. Niliambia mtu mwingine hii ushuhuda ya kwamba sijakosa kuendelea, ninaenda na mbele na Mungu, sijui nimeendelea kuokoka tu. Hiyo ushuhuda mimi sasa niliokoka na nikakaa kama mtu alizaliwa kama ameokoka. Sikuzoea, nimejifunza kukaa kwa Mungu na sifai kufundishwa na mtu hali ya kukaa kwa Mungu. Chenye ninataka ni neno la kunitia nguvu na safari hii ya kwenda mbinguni. Amen. Kuna watu baada ya kuhubiriwa, wengine wanawahubiria, wanawatoatoa neema ya Mungu iliyo ndani yao. Biblia inasema wakafanya nini? Ajai. Wakajijua. Ambia your neighbor, wakajijua. Walijijua nini? Wakuwa wako uchi. Imagine hiyo miaka walikuwa wamekaa Edeni. Na mimi sijui ni miaka ngapi, maana Biblia ielezei, lakini hiyo miaka walikuwa wanakaa Edeni wakiwa uchi. Hawakuwa wanajali, hawakuwa wanajua. Lakini wakati shetani aliwadanganya, wakajijua. Maana macho yao si ya kiroho, macho yao ya duniani, macho yao ya mwili huu yakafunguka. Wakajiona kuwa wako jafadhali kama tungekaa kama wakati wa Eden.
Hebu fikiria tu kama tunakaanga hivyo leo. Nataka tu ufikirie kidogo, uangalie ulimwengu wa leo, kama tungekuwa vile watu walivyokaa shamba la Edeni. Hii mambo ya masuti na matai hatungekuwa naye, tungekuwa tunakaa vizuri, maana macho yamefanya nini? Na tungekuwa tumezaliwa, maana Biblia inasema akawabariki, akawaambia zaeni, mzae, muongezeke, mjaze nchi, mkawe watawala. Tungekuwa tumezaliwa, lakini hatungekuwa na hizi manguo. Lakini walipokula matunda, macho wakajijua ya kuwa wako.
Ikafunguka.
Ninapenda hivyo. Na walipojijua walijishonea tumanguo. Uliza jirani yako, maana macho yao yalifunguka, muulize. Na wakajijua wako uchi. Muulize sasa, swali ndiyo hii, uchi huwa wapi? Uchi ni wapi? Maana mimi sijui uchi uko wapi. Amen.
Amen.
Amekujibu. Si ni neba mzuri? Muulize uchi ni wapi? Yaani mnajifanya mnataka kuniambia hata nyinyi hamjui uchi ni wapi? Sunday mtanijibu. Sunday nita make sure mmenijibu. Maana hata mimi sijui uchi ni wapi. Lakini hapo Biblia inasema mstari wa 7, walipojijua wako uchi wakafanya nini tena? Wakashona majani ya mtini wakajifanyia nguo, maana walikuwa uchi. Swali lingine ya unijibu Sunday, Mungu huvaa nguo? Uliza your neighbor, Mungu huvaa manguo? Amekujibu? Hey, we, si umuulize hata kwa lugha yako. Muulize kama Mungu huvaa nguo kwa lugha yako. Okay, Mwanzo 3 mstari wa 8. Sasa hapo mko na maswali ngapi ya kunijibu Sunday? Uchi ni wapi na kama Mungu huvaa nguo? Okay, Mwanzo 3 mstari wa 8. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya mti wa bustanini, Bwana Mungu asifanye nini? Asiwaone. Now, wacheni niwaulize hata nyinyi. Biblia inasema huyo mwanadamu ambaye Mungu alikuwa amemuumba, wakati jua lilipungua, akafanya nini? Akajificha. Akajificha. Lakini kabla ya kujificha, nini ilifanya ajifiche? Wakati aliposikia nini?
Sauti.
Sauti ya Mungu akifanya nini? Leo sitaki tuwe tukisikia tu sauti ya Mungu. Nataka hata tuwe macho ya kiroho yamefunguka. Walisikia, maana masikio yao wangesikia Mungu, lakini macho yao hayakuwa ikimuona Mungu. Tokea Adamu alipoumbwa na Mungu, hajawahi kumuona Mungu, lakini alikuwa anajua sauti ninayoisikia ni sauti ya Bwana. Amen.
Amen.
Uliza your neighbor kama amewahi sikia Mungu akinena naye. Simulize. Unajua anahesabueka na hii kajua kanaweza fanya alale. Ndio sababu ninapenda umuongeleshe. Amen. Muulize kama haikusikia Mungu akinena. Adam akasikia. Kwa hivyo huyo Adam masikio yake ilikuwa sawa. Na leo mimi ninaombea kanisa tusifunguliwe tu masikio, bali tufunguke hata na macho ya kiroho. Hapa kila mmoja anajuanga design na style ya Mungu kuongea. Si ni kweli? Simuwahi kusikia Mungu akiongea hapa. Simuwahi kuwa na matendo yake Mungu hapa. Lakini wewe umewahi kusikia Mungu akiongea? Amen. Umewahi kumuona huyo Mungu? Biblia inasema wakajifisha kati ya miti ya bustani. Ndio nini? Walijifisha kwa nini? Unajua ile mchezo ya watoto, tutoto ni tufani. Kanaweza zunguka nyuma ya nyumba kajifiche, kafiche macho, kanafikiri mtu akianza kuonekana anaonekananga hapa sura, alafu mgongo inawachwa huko, anaficha macho, anaambiwa si huyu ni fulani, anasema ala, Kwani umeniona? Maana anajua akijificha macho haonekani. Naye Adam na Hawa na Eva walifanya vile watoto hufanya. Biblia inasema wakafanya nini? Wakajificha. Sasa unaweza kujificha kweli mbele ya uso wa Mungu? Walipokuwa wamejificha, naye Mungu akakuja. Hapo walianza kucheza game. Hebu usikie. Wao wakajificha. Haya, naye mstari wa 9 inasema namna gani? Naye Mungu akakuja. Akasema namna gani Mungu mstari wa 9?
Bwana Mungu akamwita Adamu,
Bwana akamuuliza Adam.
akamwambia, uko wapi?
Akamwambia, uko wapi? Yaani Mungu alijifanya amemtafuta, hamuoni. Akamuuliza uko wapi? Si ndivyo hivyo watoto wanaulizananga? Wakati mtu ametafuta mtu amemkosa, mnaulizanga namna gani? Wewe mchezangi ya kujificha kwa nyumba, chini ya kiti, chini ya kitanda, mnachezanga hiyo ya kujificha. Ukikosa mtu unamuulizanga namna gani? Unamuulizanga? Adam akaulizwa na Mungu, uko wapi? Hiyo haimaanishi Mungu hakuwa amewaona. Hiyo haimaanishi Mungu hajui mahali wamejificha. Alikuwa anajua. Na Biblia inasema tukiangalia mambo haya tunaona hata kama macho yao yalifunguka bado hawakumuona Mungu, ila walisikia Mungu akinena, lakini Mungu aliwaona. Ni sawa, macho yalifunguka, lakini ile macho ilifunguka, ile faida walipata ni kujua wako uchi. Jambo la pili, kufunguka hiyo macho haikuwasaidia, maana walijua mema na mabaya. Mwanzo huo macho yao yenye yalikuwa yanaona ni ile miti tu Mungu na matunda ambayo walikuwa wamekubaliwa kukula, lakini ile ya mema na mabaya hata kukaribia walikuwa hawakaribii. Lakini mara macho yalipofunguka, Biblia inasema na ule mti ukaonekana unapendeza, matunda yake yanatamanika. Na hiyo ndiyo mbaya, kitu ya kupendeza na ya kutamanika. Mbona hawakutamani hii ingine ambayo iko na utukufu wa Mungu? Ninakubaliana na neno la Mungu linasema we go by faith not by sight. Sisi hatuendi na kuona, tunaendanga kwa imani. Ni sawa, lakini hata kama tunaendanga mbinguni kwa imani, ni vizuri hata siku moja macho yafunguke, tujue mahali tunaenda. Leo nataka niongee na nyinyi, lakini muda hauko, juu ya vipofu. Hiyo ilikuwa tu introduction ya message yangu juu ya vipofu. Kipofu ni nani kwanza?
Mtu asione.
Ni mtu ambaye haoni. Kipofu ni mtu ambaye hajawahi kuona ama alizaliwa akiona, macho yakapotea. Huyo ndio kipofu. Ni sawa. Katika Biblia hiyo yako ina vipofu wengi namna hii, kutoka kule Genesis mpaka Revelation. Lakini wacha tuingie New Testament sasa, tuone huyu kipofu anaitwa Bartimayo. Bartimayo. Marko 10 mstari wa 46. Tunamuona huyu kipofu. Nataka unisomee Marko 10 mstari wa 46. Marko 10. Kifika hapo unisomee na Mungu atakubariki.
46.
Marko 10 mstari wa 46. Ndio hapo, ni hapo. Unasoma vizuri, lakini ongeza volume.
Wakafika Yeriko.
Wakafika Jericho ama Yeriko.
Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia.
Tuendelee.
47.
Ya.
Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu, umenirehemu.
Wakafika Jeriko. Biblia inasema walipokuwa wametoka safari zao wakafika Jeriko. Nimeongea tena nikasema kutoka Jerusalem kwenda Jeriko kuna hatari. Lakini Yesu alikuwa anatembea na Biblia inasema akafika Jeriko.
Na ukiwa Jeriko kwenda Jerusalem ni kuteremuka, na kwenda Jerusalem ni kwenda mahali pa baraka. Kutoka Jerusalem kwenda Jeriko ni kwenda mahala pa hatari. Nitakwambia hatari ambazo hupatikana mtu akitoka Jerusalem kwenda Jeriko. Hatari ya kwanza ni kuanguka mikononi mwa wanyang'anyi. Si mnajua hiyo jamaa alianguka mikononi mwa wanyang'anyi. Biblia inasema alikuwa anatoka Jerusalem akienda wapi? Jeriko. Na wewe usitamani kutoka Jerusalem, kaa Jerusalem. Biblia inasema na walipofika kule, wakafika Yeriko na pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa. Na hapa kuna mstari unasema hivi, mwana wa Timayo. Kwa hivyo tunaposema Bartimayo tunakoseanga, anaitwa mwana wa Timayo. Huyo mwana wa Timayo jina lake liliitwa Bartimayo. Kwa hivyo aliitwa baba yake ni Timayo, yawe mwenyewe ni Bar. Na alafu mkashikanisha mkaanza kumuita Bartimayo, ni sawa, lakini ukisoma kwa context anaitwa mwana wa Timayo. Bartimayo alikuwa muombaji, alikuwa kipofu na alikuwa anakaa kando ya njia, na Biblia inasema masikio yake yakasikia. Kuna watu hawaoni na macho ya mwili, lakini masikio yao ya mwili husikia. Akasikia Yesu, na aliposikia sauti yake na kusema, mwana wa Daudi unirehemu. Mstari wa 48. Na akaanza kukemewa na watu ili anyamaze, lakini alizidi kupasa sauti. Hadithi ya Bartimayo ukisoma vizuri, kama wewe ni msomi, hebu nisomee mstari wa 51 ndio nikuambie hadithi ya Timayo, ya mwana wa Timayo, Bartimayo.
Yesu akamjibu akamwambia,
Basi Yesu akajibu akamwambia,
wataka nikufanyie nini?
wataka nikufanyie nini?
Yule kipofu akamwambia,
Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu,
Mwalimu wangu, nataka nipate kuona.
nataka nipate kuona. Nani ako na Biblia nyingine? Maana Biblia nzuri ingine haisemi nataka kuona, inaongezanga hapo mbele tena. Yes, Karo, yako inasema? Oh. Ni gani? Nani ako na ile inasema nataka kuona tena? Hapo.
Jesus asked the man, "What do you want me to do for you?"
Yes. Yes.
He answered,
And he answered, teacher, I want to see again.
"Teacher, I want to see again."
I want to see again. Ui, wapendwa, si tuwe na Biblia nzuri kama ya Mama Karo. Unasikia hiyo inaongea, na kama mimi singekuwa nimelisoma hilo neno vizuri, singejua hapo. Nataka nione tena. Sasa katika hadithi za Biblia, Bal mwana wa Timayo alikuwa anaona, lakini akiwa na umri wa miaka 5 akaanza kucheza kama watoto wale wengine, na hapo sijui ni nini ilifanyika, macho yake ikapotea. Alikuwa anacheza na kijana anaitwa Samueli. Samueli alikuwa cousin ya Bartimayo, na wakati walikuwa wanacheza, macho ilipopotea, Biblia inasema wakajaribu kumpeleka Bethsaida atumbukie pale apone, na hakuona. Lakini wakati alikuwa akiomba fedha, na Biblia inasema na Yesu akapita. Alipofika Jeriko, akasikia mtu akimuita, naye akamwambia, njoo, unataka nikufanyie nini? Akasema, ninataka kuona tena.
Tena.
Hiyo ndiyo neno, nataka nione tena. Maana alikuwa anaona, akaguzwa, akaona tena. Mtu ambaye amewahi kuona tena anajua raha ya kuona. Mtu ambaye hajawahi kuona hutamani kuona. Amen. Mhubiri mmoja alisema mtu mmoja alipona, aliguswa macho akafunguka akaona, na alipoona akaona punda. Akauliza ile ni nini? Akaambiwa hii ni punda.
Na katika maisha yake hakuona kitu kingine, macho ikapotea. Alipoona punda macho ikafanya nini? So katika memory yake yeye anajua sura na mfano wa punda. Sasa wakafika mahali akaambiwa na yule kijana ni mzuri na huyu msichana ni mrembo. Akasema ni warembo kama punda. Yaani kila kitu kwake ile nzuri amewahi kuona ni nini? Ni punda. Kwa hivyo ungemwambia chakula ni mzuri kama punda. Yaani kila kitu kwake ilikuwa ni punda. So Bartimayo akasema nataka nione tena, maana akiwa mtoto alikuwa anaona. Akamwambia Yesu, nataka nione tena. Huyu Bartimayo alisikia bali hakuona. Akajibu, nataka nirudi kuona tena. Alisikia na hakuona. Watu wengine hupenda kusikia unabii ukitolewa ama Mungu akinena. Uliza your neighbor, na mbona wewe hupendi kusikia akiongea? Hupendi kumuona? Yeah. Mwambie, mbona yeye hataki kutumika? Tusikie vile Mungu anasema kupitia yeye. Maana wale ambao hunena kila Mungu anachokinena, wao husikia na wanaongea chenye anachokiongea. Kwa hivyo husikia na hata katika macho ya kiroho hujua ni nini kinafanyika, wanaona. Amen. Na kama ungetamani na kama ungependa kukua hatua nyingine, tamani haya mambo ninawaambia, kuona tena, kuona kama Bartimayo aliongea juu ya macho haya, lakini mimi naongea juu ya macho ya kiroho. Luka 18 mstari wa 35. Nataka niongee juu ya kipofu mwingine. Kipofu mwingine. Umefika hapo Luka 18 mstari wa 35. Aha. Luke 18:35.
Ikawa alipokaribia Yeriko,
Ikawa alipokaribia Yeriko, kwani vipofu walikuwa wengi Yeriko? Nitakwambia sababu ni nini.
mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando ya
Mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando ya njia akiomba sadaka.
akiomba sadaka.
36.
Na alipowasikia makutano
Alipowasikia makutano wakipita, aliuliza ni nini inaendelea?
wakipita, aliuliza, kuna nini?
Aha.
37,
39 sasa.
39. Basi wale waliotangulia
Basi wale ambao walikuwa wametangulia, wale walikuwa pamoja karibu na Yesu, wakamkemea ili anyamaze, lakini yeye alizidi sana kupasa sauti,
wakamkemea ili anyamaze, lakini yeye alizidi sana, E Mwana wa Daudi, unirehemu.
E mwana wa Daudi, unirehemu. 40.
40. Yesu akasimama
Yesu akasimama
akaamuru aletwe kwake,
akaamurisha umati huyu mtu aletwe kwake, na alipomkaribia alimuuliza,
na alipomkaribia alimuuliza, wataka nikufanyie nini?
wataka nikufanyie nini?
Akasema, Bwana, nipate kuona.
Akasema, Bwana, nipate kuona. Huyu hakusema tena, alisema nataka kuona. Ama imeandikwa tena? Ha? Hiyo. Hebu soma hapo. Malizia tu, usisome yote. Verse 41.
Lord, I want to see again.
Lord, I want to see. Oh, unasikia sasa tofauti hiyo Biblia unasomanga na ile. Kwa hivyo huyu kipofu naye anajua hali ya kuona na alitamani aone mara nyingine. Akamwambia, Lord, I want to see again. I want to see again. Hata nyinyi hamjai kuona, si ni vizuri kuomba na kumwambia Bwana, ninataka Bwana nione. Si ni vizuri? Huyu kipofu alisema anataka kuona. Ukisoma tena Mathayo 20:29, mambo tu ya Jeriko tena. Haya, Mathayo 20:29. Mathayo 20 mstari wa 29.
29.
29.
Hata walipokuwa wakitoka Yeriko,
Hata walipokuwa sasa wanatoka Yeriko,
mkutano mkubwa wakamfuata.
mkutano mkubwa wakamfuata.
Na tazama, vipofu wawili wameketi kando ya njia,
Na tazama, vipofu wawili walikuwa wanakaa kando ya njia,
nao waliposikia ya kwamba Yesu
nao waliposikia kwamba Yesu anapita,
walipaza sauti wakisema,
walipaza sauti wakisema, Uturehemu Bwana, Mwana wa Daudi.
uturehemu, Bwana mwana
Amen. Uturehemu Bwana, Mwana wa Daudi. That one.
31. Mkutano
Na kama kuna kitu mbaya ni mkutano, makutano, watu wengi. Hata hapa kanisani kuna watu, ambie your neighbor, jihadhari na watu wengi. Wanaweza kukufanya usimkaribie Yesu. Mwambie, mwambie. Si mwambie watu wengi. Mwambie watu wengine. Na mwambie si wa hapa, wa hapa wako sawa. Mwambie watu wengine wanaweza kufanya usimkaribie Yesu ama usimuone. Na Biblia inasema mkutano wakawakaribia wanyamaze, lakini wao wakazidi kupasa sauti wakisema, uturehemu Bwana, Mwana wa Daudi. Wakasema uturehemu. Hawa vipofu wawili wakaimba hiyo chorus, na Biblia inasema Yesu akasimama. Kama kuna kitu mimi hunipendeza ni wakati shughuli zote zimetulia na Mungu akasimama. Yesu akasimama. Yesu alikuwa Mungu. Na usicheze ukienda sasa. Unajua mtu alikuwa pale Sinai, pale Star Walk. Imagine ukienda ufanye hivi asimame. Unajua kusikia namna gani? Si kawaida. Kama mfalme wa dunia hauwezi ukamsimamisha, naye Yesu itabidi ufanye kazi. Makutano ndio hawa sasa. Makutano tuwaweke kama askari, na unataka kusimamisha Ruto atakwambia, hata sikukwambia, nakwambia utabebwa bebwa juu juu wengine wakikuchuna na huku na huko huko juu juu, na mahali unawekwa hautajua. So makutano walikuwa ndio tisho na walikuwa wanamzuia, lakini Biblia inasema Yesu akasimama akawaita, akawauliza, mnataka nifanye nini? Wakamwambia 33
33.
yeah.
Wakamwambia, Bwana, twataka macho yetu yafumbuliwe.
Bwana, twataka macho yetu yafumbuliwe. Hiyo tu. Yaani hata kama walikuwa na shida ya pesa, unajua kuna kila siku na ombi lake. Ile ombi uliomba jana, weka tik, sema hiyo niliomba, siombi tena, omba lingine. Sasa walipofika wakauliza, sasa ni nini? Kama ni wewe ungesema niko na mambo tatu. Jambo la kwanza macho, jambo la pili unaona ninaombaga hapa, sina shughuli za kufanya, na jambo hilo lingine Bwana unajua. So kama ni wewe, hebu jiweke kwa viatu hawa watu na Mungu ashuke akuulize unataka nifanye nini? Na unajua yeye ndiye ako nguvu, na unajua akiamrisha kitu kitatendeka. Ulize your neighbor, wewe ungeomba nini? Kuna shida ya macho ni sawa, unaombanga pale ni kipofu ni sawa, lakini wewe ungeomba nini? So pale pale Biblia inasema mnataka niwafanyie nini? 33 wakamwambia Bwana, twataka macho yetu yafumbuliwe. 34 Yesu akawahurumia, akawaguza macho yao, mara wakapata kuona, wakamfuata. Akawaguza macho yao, wakapata kumuona. Weka flight mode. Wakamjibu, twataka kuona. Niwapatie ka story ama ikae? Kauliza hapana, kwani TV imeweza kuniletea na si huku ni mahali fulani. Sasa hiyo ndiyo shida. Macho yake kabla hajaweka maanane hakuwa anajua kama hakuna TV. TV ilikuwa imeenda, na hiyo tu ndio ilikuwa imefanya akose kanisani sababu ya movie. Ashinde huko akiona movie, lakini kanisani ngo akanyangi. Yohana 9 kuanzia 1. Hii ni a true story, na hii hadithi maana ni refu, sijui niifanye namna gani, sijui ni nani anaweza soma kwa haraka haraka, mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa saba. Mistari hiyo 7, nani anaweza kutusomea kwa haraka?
Yohana 9.
Yohana 9 mstari wa kwanza.
Biblia inasema hata alipokuwa akipita alimuona mtu
Biblia inasema, tuendelee tu.
tangu kuzaliwa,
Aliona mtu ambaye
ni kipofu tangu kuzaliwa.
alikuwa kipofu tangu azaliwe.
Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema,
Wanafunzi wakamuuliza, Rabii,
ni yupi Aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu?
ni yupi Aliyetenda dhambi? Mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu?
Yesu akamjibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake.
Yesu akajibu, huyu jamaa hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani ya huyu kipofu. 6.
6. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho,
Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, kafanya matope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho. 7.
akamwambia, nenda kanawe katika birika ya Siloamu,
Akamwambia, nawe nenda kanawe katika birika ya Siloamu, maana yake aliyetumwa.
maana yake aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa,
Basi akaenda na akanawa, na akarudi akaona.
akarudi.
Kuna watu leo hawaamini nikiomba, nikiinua mkono Mungu atatenda. Ni lazima nimwekelee mikono na niombe maombi mrefu mrefu, lakini nikikwambia tu enda kwa amani, Bwana na akutendee. Wengine hawaamini na ninakuanga serious. Bwana asifiwe. Huyu jamaa wakati Yesu alimwangalia, alijua vile yako, alijua hawa ni wale wanaombeanga wakitingizwa tingizwa, hata karibu aseme si kuanguka. Unajua wengine wanaamini muujiza wake utafika wakati atafanya nini?
Anguka.
Ataanguka chini. Ati niliombewa mpaka nikaanguka. Mungu amenifikia. Nimeombewa mpaka nikafanya nini?
Anguka.
Sasa huyo jamaa Yesu aliona huyu jamaa hapana, mpaka akafanya kazi ngumu ya kukoroga matope kama mtoto. Akatema mate yake Yesu. Unajua sasa ukikuta mtu akikoroga matope na mate yake, ndio utamuita nani? Wewe huyo ni nani? Mwenye anakoroganga matope na mate ya mdomo wake. Ha?
Mtoto.
Wengine mtoto, wengine mchawi. So, okay, mimi nilikuwa upande wa mtoto. Huyo ni mtoto. Yesu akafanya kazi ya utoto ya kukoroga matope na mate yake. Baadaye akampaka, akamwambia sikia, sasa utaenda mpaka Siloamu, katika birika la Siloamu, uende ukaoge. Na hiyo Siloamu inamaanisha aliyetumwa. Akakimbia mpaka Siloamu, akanawa macho, akaona. Kuna watu ambao hata kama Mungu amewaguza na amewaponya, wanahitajika wafanye kitu ndio waamini wamepokea uponyaji. Huyu ni baadhi ya watu 9 ambao Bwana aliwaponya. Walipoguzwa akaulizwa, unaona namna gani? Nasema naona kama watu wanaenda kama miti. Huyo jamaa hapo mbeleni alikuwa ameona miti, kwa hivyo ni macho yalipotea, na huko Jeriko ni kama kulikuwa na shida ya macho. Kwa hivyo sasa akaguzwa, akasema naona watu wakikaa mfano wa miti. Yesu akampaka matope, akamwambia hata yeye kimbieni mkaoga macho. Na hata huyu vile vile kaoga macho, wakaona vizuri. Na mmoja akarudisha, akakuja kurudisha shukurani, wale wengine hawakukuja. Basi swali liko hapa, huyu jamaa hakuwa na dhambi, bali alizaliwa hivyo ili utukufu wa Mungu uonekane. Hivyo ndivyo Yesu alijibu. Nataka kwa haraka niwaelezee hii story hiyo, iko Yohana hapo hapo tu 8 verse 39 towards 41. Kuna kipofu hapa aliletwa na watu wa kijiji chao. Amen.
Amen.
Yaani wale watu wanajifanyanga Wasamaria wema. Akabebwa na watu wa kijiji chao, akapelekewa Yesu ili Yesu amuponye. Na wakati aliletwa, Yesu akaangalia wale watu ndani ya ile nyumba, akaona hawa watu ni manafiki. Akaambia jamaa, kuja tutoke nje. Wakatoka nje, na walipotoka nje, Yesu akaponya yule kipofu na akamwambia, usirudi huku ndani na wala usirudi mahali hawa watu wanakaanga, lakini uende mpaka kijijini mwenu. Swali, unafikiri huyo jamaa alikuwa amefanywa hivyo na akina nani? Eh? Kwa nini Yesu alimtenga na hawa watu? Kwa nini alitengwa na hawa watu? Maana alijua kosi ya macho yake ya akina nani?
Hao hao.
Hao. Akatolewa nje, akashauriwa na akaenda. Ama yako isemi hivyo?
Basi
Eh? Nimesema 39.
wakamjibu wakamwambia,
Verse 39.
John 8.
Yes, 9, 9 39.
8, tumesema 8.
Nasema 9:39.
John 9:39.
Sorry, nimekosa. Ni 9 basi.
Haya, John 9:39. Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni humu kuwahukumu, ili wao wasioona waone, nao waonao wawe vipofu. 40. Baadhi ya Mafarisayo waliokuwapo pamoja naye wakasikia hayo, wakamwambia, je, sisi nasi
Baadhi ya Mafarisayo waliokuwa hapo pamoja naye wakasikia hayo, wakamwambia, je, sisi nasi tu vipofu? Yesu akawajibu akawaambia, kama mungekuwa vipofu msingekuwa na dhambi, lakini sasa mwasema twaona, basi dhambi yenu inakaa. Dhambi yenu inakaa. So hawa ndio wale watu ninasema walijiona kuwa wasafi, walijiona kuwa hawana dhambi, lakini Yesu aliona dhambi. Najua hiyo nimefanya makusudi ndiyo muulize venye mumeniuliza, lakini ile jamaa alipelekewa Yesu si kwa hiyo kitabu, iko Marko 8 verse 22. Unajua ni saa zingine ni vizuri kuwatest kama tuko pamoja, lakini leo nimewatest watu wachache wamepita mtihani. Biblia inasema Marko 8 verse 22, wakafika Bethsaida, wakamletea kipofu, wakamsihi amuguze. Sawa, lakini ile ingine haikuwa hiyo. Sasa hii ndio story ya watu hawa. Watu wakamleta kule Bethsaida mahali Yesu alikuwa, na wakamwambia, Bwana, ponya huyu kipofu. 23, akamshika mkono yule kipofu akamchukua nje ya kijiji, nje na huko kuna macho ingine iwezi ikafunguka within the surrounding. Maana mwenye amefanya hivyo ako wapi? Oh, hiyo ni asali. Tusimame tuombe. Tusimameni tuombe. Sali tukuje tuendelee kutoka hapo. Si ni vizuri? Hata mimi nimalizie hapo. Amen. Hiyo mtu amesema hivyo, amen, abarikiwe. Na wale mmenyamaza sasa, sijui mmekataa kwa ubaya gani ama kwa nini?
Umalizie hiyo verse.
Simalizii leo. Sunday ukuja mapema tuendelee. Baba, kwa jina la Yesu Kristo tunasema ni asanti kwa neno lako. Umetuambia wakati ulipokuwa unatoka Yeriko, Bwana, na kufika kando kando ya mji wa Yeriko, uliwapata vipofu wengi na wengi Bwana ukawaguza na ukawaponya. Wengine walitamani tu macho yao yafunguke wakuone. Wengine walitamani Jehova waone uzuri wako. Wengine walichoka na kuomba, kama vile nasi leo tumechoka kuwa vipofu wa kiroho. Bali Bwana, twaomba macho yetu ya mtu wa ndani yakafunguke, tukaone wema na uzuri wako. Ninakuomba Jehova Mungu, hebu kakusanya watu wako pamoja, macho yao Bwana yaliyofunguka. Haya siyo macho yale tunatamani, lakini twatamani macho ya kiroho vile vile yakafunguke tukaone. Wakati Yusufu macho yake yalifunguliwa, yaliona miaka 7 ya shida na ya njaa. Lakini Jehova Bwana, wale ambao hawakuwa wamefunguka walianza kulalamika wakisema haiwezekani. Lakini leo Jehova Mungu, twaomba macho haya yetu ambayo umetupatia, hebu Bwana yakafunguke. Hatutaki tu kukusikia, bali Bwana twataka kukuona. Naomba ili neno lako Jehova lizidi kuwabariki wanao na kuwatenda mema. Kwa jina la Yesu Kristo twaomba na kuamini.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe.